Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Okay. Naweza kusema kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa kwa ajili ya kumkabili Namungo. Niseme hivyo, sisi tuko sawa tayari kwa kumkabili Namungo. Mechi zilizopita zimepita, mechi mimi ninayoitazama ni iliyo mbele yangu. Sasa nikikaa na beba haya yaliyopita nitazidi kupoteza. Niko hapa mimi ni mshindani na sijakata tamaa. Nafikiri hata mechi za mzunguko wa kwanza sijamaliza. Sasa leo nikisema kwa ajili ya matokeo afu hapana, nasema niko sawa, niko tayari kumkabili Namungo na nazihitaji hizo pointi tatu. Ninachoweza kusema concentration ni umakini wa wachezaji. Unakuta kama hata mwanzo baada ya mechi nilizungumza kwamba mpira wa miguu una matokeo ya ajabu na ya kikatili. Unaweza ukafanya kila kitu alafu ukafika uwanjani ukakusurprise. Kwa hiyo tumewatuliza vijana ile ni mechi imepita, na mpira jinsi ulivyo, utakapofanya mistake uwanjani wanasema one mistake one goal, lakini to me sio one mistake one goal. Unaweza ukafanya kosa moja mwenzako akutumia akakupiga hata goli 100. Kwa hiyo tumewafanyia kazi, tumewatuliza vijana, vijana wote wako vizuri kisaikolojia. Sisi sasa tunachoiangalia ni mechi ya kesho, na panapo majaliwa nafikiri ni zamu yetu. Kama tumekuwa tunafungwa tunafungwa, sasa ni zamu yetu na si kushinda. Niseme wapenzi na washabiki, benchi la ufundi, viongozi na wachezaji, wanachokitafuta au wanachokitaka ni hicho, kuwafurahisha wapenzi na washabiki na kuwarudisha kuendelea kuwa na imani na timu yao.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tumefanya mazoezi ya mwisho na tumewasikiliza walimu wetu. Kifupi naweza nikazungumzia mimi kwa upande wetu wa wachezaji, matokeo yanayotokea yote yanatuumiza sisi kama wachezaji. Sasa ni wakati ambao kujipanga sisi kama wachezaji ili kwa ajili ya kufanya vizuri, kuanza safari yetu sasa, kwa sababu safari tuliokuwa tumeanza kuianza huko nyuma sio safari nzuri. Lakini na imani kwa sasa kama familia ya Prison, washabiki ambao wamekata tamaa na sisi, tunaamini siku zote kama mzazi huwezi kumtupa mwanao akikukosea, ila anatakiwa umkalie chini ili umrekebishe arudi kwenye tabia ambayo wewe unahitaji mzazi awepo. Kwa hiyo wazazi wetu tumekaa nao chini na kama watoto wao, tuna imani tunajipanga kwa mchezo wa kesho kwa uwezo wa Mungu na kwa ajili tulivyowasikiliza walimu wetu tutafanya vizuri.